Welcome back to Base Mtaani. Najua you've missed us guys, and today as you can see tuko na uso ama ukipenda uso mpya, yeah? And today all the way from B4M Studios we'll be discussing some issues zenye zimekuwa ni itchy, yeah, to the whole nation. It will be about, umesikia kuhusu Kianjakoma, yeah, true.
Yeah.
Umesikia kuhusu one of our guys, he goes by the name Jari Beba.
Jari Beba. Yeah.
Yeah, you've heard about the Nairobi saga, which happened the other day. There is also a saga happened of this band. What do we call this band?
Wavokali.
Wanavokali, yeah, right. So today we're here with one of the most intellectuals, as you can call them.
Wavokali, yeah.
In the building tuko na lawyer mwenyewe, wakili mwenyewe, advocate, and he goes by the name Mr. Steve. Mr.
Ungempea chance ajiintroduce vizuri.
Nimpe chance ajiintroduce. Mr.
Yeah, unaweza fanya
Steve, kamera ndo hiyo.
Asante sana. Jina langu naitwa Steve Wanjohi. Mimi ni wakili na niko based Karatina, na ninashukuru kwa fursa hii tuongee mambo kadhaa kadhaa ambayo yanahusu jamii. Asante sana.
Kabisa kabisa. Thank you. Karibu niseme wapi makofi ya wakili. Lakini wakili, nataka sasa hapa utu enlighten. Oh, sija introduce. Kuna mtu anasema sija introduce my DJ.
DJ hajui kucheza muziki.
DJ, jipatie introduction leo.
Yeah, ni B4M aka msanii.
AKA msanii.
Yeah.
Kabisa kabisa. I don't forget our viewers, tuko hapa courtesy of Bakufu Empire, before kama ukipenda Village Food Cafe kwa ushirikiano na B4M TV na Groove Masters. I'm your host Festus the Poet, and sasa ni kuingia kwa the main issue ambayo it's all about police brutality.
Brutality. Yeah.
Police brutality. First of all, I'd like Mr. Steve here. Unajua ni wewe unatembeza hii meli yetu. I would like before tuingie ndani, tell us what does it mean, police brutality? Because maybe some of our people pale nje understand what it means.
Kwanza kabisa kabla tufike hapo, kwanza ni vizuri kwanza ku understand polisi, kuna historia ambayo iko pale kabla tufike ambapo tuko. Kitambo kidogo, miaka ambayo imepita kama 15, 20 hivi, wakati kulikuwa kumeanza multiparty, idara ya polisi ilitumiwa vibaya sana. Iliweza kugandamiza watu wengi sana. Tumeweza kupata watu wengi ambao waligandamizwa. Kuna pengine wachache tu ambao nitaweza wataja. Kuna Raila Odinga, kuna Masinde Muliro, kuna watu ambao waliumia, kuna Koigi wa Wamwere, kuna watu ambao kuna Martin Shikuku pia, the People's Watchman.
True. Koigi wa Wamwere ya
Watu ambao waliumia ama wakati ule wa serikali ile ya rais mstaafu Moi.
Moi.
Polisi waliweza kutumiwa kwa njia moja kubwa sana ya kugandamiza hao watu. Kwa kizungu tunaweza sema stifling those voices. Kwa sababu hao watu walikuwa wanaweza kuleta sauti badala na kilio hicho cha mwananchi.
Kilio cha mwananchi.
Na kwa hivyo polisi mara nyingi sana wamekuwa wakitumiwa sana sana na watawala, wale watu ambao wako na nguvu za kutawala.
Na nguvu.
Na that's the reason why wakati tuliweza kuzindua katiba hii mpya mwaka wa 2010, kuliweza kuonekana ni vizuri sana tuweze kutengeneza sura mpya ya polisi, ili wawe sio polisi tu ambao ni force, waweze kuwa ni service.
Polisi.
Na service ni watu ambao wanaweza kutumikia wananchi na kutumikia wananchi na si kuwagandamiza.
Wananchi, si kuwakandamiza yeye.
Na kwa hivyo kumekuwa na mambo mengi sana ama reforms ambazo zimekuwa pale. Kulikuwa na majopo kadhaa kadhaa ambazo zilitengenezwa za kuweza kuleta views ama kuleta wananchi na polisi wawe na njia ambayo wataweza kutangamana vizuri na kuingiana, waache kuogopana.
Aha, na kuingiana, waache kuogopana kama vile
Na kwa hivyo kwa sasa naweza sema pia ni kazi imekuwa pale, ingawa pia kama vile wazungu walisema mara nyingi hakukosi tunda moja ambalo ni bovu kati ya wengi, lakini wengi wamejaribu na wamejaribu sana, idara imejaribu kweli.
imeoza ya
Wakati vikosi vyote viliweza kuunganishwa ikakuwa yote ni service.
service.
Na so hiyo ndio Moja ya pengine historia kidogo yenye tunaweza itoa ambayo imechangia tufike pahali ambapo tuko. Nikija kwa swali lako, umeweza kuuliza police brutality imekuwa ikikuja namna gani?
Police brutality, yeah. Ama
Na mimi nikiweza kujibu ninaweza sema ya kwamba kikosi cha polisi kweli tukubali kinafanya kazi ngumu sana. Kazi ya kulinda usalama sio rahisi.
Yeah, si rahisi, ni kweli.
Lakini pia tumeweza kuona hivi karibuni ya kwamba idara ya polisi ni mojawapo ya zile idara ambazo maofisa wao wengi sana wameshikwa na mambo ya depression, msongo wa mawazo.
Depression, true.
Wameweza kuwa ni watu ambao pengine wanatumia nguvu zao vibaya na sana sana kwa wananchi ambao hawana hatia.
Ni kweli.
Na pengine nikirejelea, niseme tu kwa kutaja kwa sababu haya mambo najua yako kotini. Ni kama mambo haya ya vijana ambao waliuliwa kwa njia ya kinyama sana, na ama watu ambao wamekuwa wakipotea. Kuna watu wamekuwa wakifanya zile disappearances.
Kweli, kweli, kweli.
Watu wanapotea, watu wanapatikana wameuliwa mahali fulani na mambo kama hayo.
Kwa misitu,
Yes. Na kweli tuseme pia, ingawa hatuwezi sema kwa kina ya kwamba vitendo hivyo ni polisi, kunao watu ambao pia wanatumia hiyo fursa ya pengine hata kuchafulia hao polisi majina, kwa sababu tumeona mara nyingi watu wanapotea ama watu wanachukuliwa mahali na gari, na kutoka hapo watu wanadisappear, na tunaona pengine wamekutana na kifo na mambo kama hayo, ambayo ni mambo ambayo sio mazuri hata kidogo.
Ni polisi, zinatendwa, yeah. Polisi, Na ni mambo ambayo yanatendeka ndani ya nchi hii yetu ya Kenya.
Kweli kweli.
Kwa hivyo umetueleza brutality ya polisi, as I can say.
Yeah.
Sijui kama jina la Kiswahili, Mr. B4M, kuna jina la Kiswahili la kupea jina brutality.
I think
Ukatili, ukatili.
Ukatili.
yeah.
Ukatili wa wanapolisi
Yeah.
Yes.
haukuanza, chanzo chake si huu mwaka wala mwaka uliopita, bali chanzo chake ni zamani, zama za kale, wakati wa mstaafu Rais Mungu
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Actually, first of all, you see what happened is the police as a force was not formed to protect the public.
yeah. Yeah.
It was forced to control them.
Yes.
And most people, even in our independence, well, sometimes I do watch those history videos. You notice that we can compare that to Wazungu to Kanyanga, but it's actually our people who are working as police people, our police officers who are oppressing us.
Yeah.
But I feel that culture has not changed.
Has not changed kutoka zama za kale.
And my question is, the question is, I've been asking myself, why do we require a policeman? You know, there are two people who are very important in this life, a policeman and a doctor.
Yeah, true.
A mistake means a loss of life. But why do we have a doctor who has an A to take care of humans, and we have a policeman who has a D or a C minus?
It's very bad, yeah.
Gathere. Yes. Gathere. Atiriri gathuri. Nĩ ndĩrakũhũrĩra, tiga kũmboeka nawe. Nĩ ndĩrakũhũrĩra nawe nĩkĩ? Ka ũrakoma thaa ici? Na kutengenezea hiyo document ĩyo nĩyo itathondekete. Ndathondeka document ĩyo nĩngũgũtũmĩra. Ĩ. Ĩ. Ũrĩkũ?
Hello, mama.
Ĩrĩkũ ĩyo?
Hello.
Nĩngũrora kama kuna kitu inahitaji kunini kutengenezwa juu niko na hard copy, tutaitengeneza, hakuna shida.
Ati? Bado iko fiti. Unajua nililipia leo.
Hebu niandikie. They in the middle of something.
Nilipia leo kuprintiwa, sasa imebakisha tu kuprintiwa
Sawa, sawa, sawa. Nĩngũkwarĩria like in a few, like 30 minutes nĩngũkwarĩria.
Inachukuaga 2 to 3 days. Hebu nitoke studio alafu tuongee, si ndio?
Thank you, thank you.
Nikueleze kwa kina. Sawa. You ready, Mr. Director? We still rolling, yeah? Tuko fiti.
Takara, yeah. Now that was the question. Like, we have a doctor who has an A to take care of our lives. And I feel like the reason why we don't allow even doctors to have low grades is because we feel this job is very important. But we have police people who have waliingia na D kitambo.
True. By the way, ni kweli. So
So are we risking the public?
yeah, we do. Yeah, I would agree with him, Mr. Steve. I think we're risking the life of the public because, by the way, according to the how tumekuwa tukiona these police guys, the way their judgment is so poor. It's so poor because someone can arrest me because kama venye unaona au Kianjakoma brothers, they wanavokali, mmoja wao alishikwa simply because ako na dread.
Alikuwa na rasta. Yeah.
Ako na dread. Do you think it is good ama it is a good judgment to judge a person or a human being out of his appearance? Just the way unaniangalia hivi useme, "Hey, wewe unakaa mkora," yeah? Do you think hiyo perspective ni nzuri?
Hapana. Mimi kwa mawazo yangu nafikiri hufai kujudge mtu na vile unamuona, kwa sababu watu wako na kuna uhuru wa kuvaa na kuwa na muonekano fulani. Kama unataka rasta unaruhusiwa.
Unazipiga.
Kama unataka kuwa na nywele ambazo umenyoa zote pia inaruhusiwa. Kuna watu ambao wanafanya hivyo kwa itikadi zao za kidini.
Kweli dini.
Kuna watu wengine nao pia wanafanya hivyo kwa sababu ya vile jamii iko na kwa hivyo hatuwezi zuia mtu afanye hivyo. Lakini ni makosa sana. Ni makosa kwa sababu mara nyingi unapata watu wa jamii moja, pengine tuseme sasa watu ambao ni wa Rastafari, wanajipata saa ingine wanakuwa wanashikwa ama wanajipata pabaya wakati mambo kama hayo yanafanyika, kwa sababu wao hawahitaji kwa muonekano wao unaonekana kwamba wao ni wahalifu.
Yanafanyika. Inaonekana tu ni criminals.
Kwa hivyo hilo ni jambo pengine tunahitaji kama jamii pia kuliangalia, hata sisi wenyewe,
Wahalifu kabisa. Jamii yenyewe.
jamii yenyewe pia lazima tubadilishe mtazamo wetu.
Mawazo ama mtazamo
Yes. Kwa sababu sisi pia ukiona hivyo, hata kama kitu chako kimepotea unasema we ras, rudisha hiyo kitu yangu.
Rasmi rudishe.
Kwa hivyo pia sio kwa polisi, itabidi tubadilishe huo
So si kwa polisi pekee, si kwa polisi pekee. Turekebishe all the way from the grassroots, pale chini kwa society.
kabisa. Kabisa.
And another thing I would like to ask you, yeah?
Chester, before tuende sana. Like yes, of course, I would agree that our society views Rasta people like more of criminals. Yes. Based because so you see like the Rasta thing, you see our freedom fighters walikuwa na Rasta. But the concept of Rasta kuambiwa ni ukora tuliwekwa na wazungu.
Kweli.
But we've not been working hard to overcome that. The other thing is when you look at kuna mtu alisema hivi, in parliament we don't have a person who has the Rastas. But money is iko wapi?
It's inaibu huko.
Pesa inaibwa. So
It's only Mike Sonko tried. Mike Sonko kuna time alitry kuingia na dread na akafukuzwa sana.
na ni kofia, yeah, na rasta, na akafukuzwa. But sasa tuko na watu hawana rasta huko, wana pesa inapotea mingi.
So mimi hana rasta, but pesa inasifoniwa, pesa is being siphoned. So in simple terms, wa rasta sio wezi, si wote wezi.
Hapana.
Juu siwezi tetea the whole nini, si ndio?
Yes.
Another thing I would like also to ask, I'll pose this question to you, Mr. Wakili, because I know you conversant with this. Kama venye Mr. B4M amesema, we risking our lives kupea mtu wa D plus ama D minor. I'm so sorry if nitakuwa na kuudhi ama nitakuwa nasema kitu ambayo haikufurahishi, lakini nataka kwa mwelekeo huu Mr. Wakili aweze kutueleza kama unafikiria ni vyema ambavyo serikali yetu inavyofanya kupatia mtu ambaye alipata D minus ama maybe akapata jembe, sijui, wanampea bunduki na wanamtrain simply because hana. I'm sure in our community, and for you can bear me witness, mtu akikosa kitu ingine ya kufanya, wengi wao huingia police forces na wanajeshi. Kweli kweli kasi ama si kweli? Ni kweli. Do you think it is right for the government kuchukua mtu mwenye, yes, sisemi wasichukuliwe, nauliza opinion yako, ya lengo lako, unaonaje? Ni vizuri kuchukua mtu ambaye ako na D aingie wana polisi? Cause I'm sure unajua reasoning ya huyo mtu. Yes, si wote, lakini reasoning ya wale watu unaelewa venye nasema.
Asante. Nikiweza kujibu hilo swali kwanza, ningependa kutofautiana kidogo na wewe kwa sababu nimeweza katika kazi yangu nimeweza kupatana na polisi ambao wamesoma na polisi wengi ambao wanajituma na wamewajibika sana katika kazi yao.
Na ukweli wako wengi wamesoma huko ndani. Kazi yao, yeah.
Lakini ni kweli pia ni vizuri kusema ya kwamba katika ile cluster ama zile points ambazo wanaweza kuchukua wakiweza kuchukua polisi, kunao polisi wengi ambao wako katika hiyo cluster ambayo umeweza kuitaja. Lakini kitu ambacho ninajua ni kwamba maafisa wetu wa polisi wanapata mafunzo ambayo ni ya hali ya juu sana. Kwa hivyo hata kama ni mambo ya mafunzo, kwa sababu hii ni taaluma, ni career like any other.
Ni kweli. It's like a career like any other. Yeah. Kweli.
Wanapata taaluma nzuri sana wakati wanaenda kule kiganjo. Ila ya kwamba Shida ambayo mimi ninaweza sema imekuwa ni kwamba maafisa wa polisi ambao wako ama ambao wamekuwa enlisted ama wameingia ndani ya kikosi wanafaa kuwa wanapelekwa training mara kadhaa wa kadha. Wasikuwe tu wanafanya training moja alafu mambo hayo.
Alafu wanakuwa released
Mafunzo yanafaa kuwa yanaendelea katika maisha ya hawa maaskari.
Ya hawa askari yao.
Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kwa sababu dunia inabadilika.
Kila kuchao ya.
Kumekuwa na mambo mengi sana. Uhalifu pia umechukua
Ah,
mwondoko mwingine tofauti.
ukweli kabisa.
Watu sasa wanaiba kwa njia ambazo ni za kidijitali.
Aha.
Watu wanafanya mambo ambayo ni ya kushangaza. Kwa hivyo polisi lazima kila wakati wawe na mawazo mapya, waweze kujua njia mpya ambazo wahalifu wameweza kuzibuni, aweze pia kupambana nao.
Ah.
Kitu ambacho ninaweza sema ya kwamba idara ya polisi ni vizuri pia tukubali imeweza kuleta ajira kwa vijana wengi sana ambao wako kwa.
Ukweli kabisa. Ukweli hapo na mkono.
Ila kitu ambacho sasa tunaweza kuhimiza kama jamii, kwa sababu sisi pia hawa polisi ambao polisi hawa wanatulinda sisi, wanatufanyia kazi, wanalipwa kwa ushuru ambao sisi tunatozwa.
Sisi tunalipa, yeah.
Kwa hivyo wana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba pia sisi kama wananchi hawatudhulumu, tunaishi nao vizuri.
Hawatudhulumu.
Na tumai umeweza kusikia kwamba juzi juzi kumekuwa na hizi reforms ambazo zimekuwa pale, askari jela na askari hao wengine wameweza kuhimizwa sana sana waishi na wananchi hao wengine pahali ambapo wanaishi, waweze kukodi nyumba na waweze kuzoeana, tuweze kuwa na karibu sana na hao watu, ili wakati wote ambapo tunawaona tusikuwe tunaweza kuwaona kwa njia nyingine kwamba wao ni wazazi, wao ni ndugu zetu, wao wako na hisia kama sisi.
Ukweli. Nje waanze kukodi nyumba nje. Na
Kwa sababu wakati mwingine huwa inaudhi sana. Tumeona pia katika mitandaoni watu wakichukua sheria mikononi mwao, wanakuja pengine mtu ameudhiwa na polisi, unachukua polisi, unapiga polisi hadharani. Nafikiri hilo sio jambo zuri, kwa sababu polisi huyu ana muonekano mwingine. Wakati unafanya hivyo, udhalilishi tu huyo ofisa, unadhalilisha idara nzima.
ofisa unadhalilisha idara nzima. Ni ukweli.
Na vile vile hata wale mapolisi ambao wanafanya tabia ambazo haziambatani na kazi yao, wanadhalilisha idara ya polisi yote.
Ukweli.
Kwa hivyo nakubaliana na wewe ni kwamba polisi wanafaa kuwajibika zaidi wakati wanatekeleza kazi yao, wanafaa kutumia kuwa na utu
Na wanatumia mbinu ambazo zinazofaa.
na wanatumia mbinu ambazo zinafaa, especially wakati mtu ama yule mtu ambaye wanashika hajaweza kukataa kushikwa. Polisi ako na jukumu la kuja kama anataka kushika mtu, anakuambia kwa njia nzuri ya kwamba nimekushika, na anakuelezea sababu ya kukushika kwako, na anakuomba kwa heshima uandamane na yeye katika kituo cha polisi ambapo utaweza kufanya.
Anakuambia kwa nini anakushika. Kituo cha polisi.
Now Festo, ukiangalia video ya wanavokali, did you note that the police even did not explain why?
Hapo if you had watched that video, umeiona?
And ni siko nayo hapa,
Tungekuchezea uone.
hakumwambia kijana. Two, even in my personal experience, there's one thing I would say that before that nifike hata hapo, when it comes to training, I feel the training of police has a big problem because a policeman is a person should be, of course, a human, but a policeman should be the one person who have a very good anger management.
Hakumwambia simply because alikuwa na dread. Yeah, true.
Mi siwezi kuwa askari na siko mbaya. Mi ukasirika, siwezi kudanganya. Hiyo ni guarantee. So I cannot even try that. But the problem is even with the police people. Have you no, you see, like, we don't have a policeman here to our police officer to speak about this because bado hatujawapata. But I can tell you for true. There are very few policemen that
Know how to control their anger.
not even to control the anger. Like you can approach. See, the police force has no. Sometimes I feel like they need also human rights because you see, like the reason why I feel like sometimes kuna shida, a policeman doesn't have very few human rights.
Ukweli.
So how do you expect him to obey yours? Hiyo ndio shida kubwa kwanza. The training itself inakufunza uone public kama enemy. Unapata? Juu sasa huyu ako na anger. Ukiangalia living standard zao zote si mzuri sana, usidanganywe na watu.
Ukweli, true, true.
Saizi It's only that we don't have a senior police person to speak about this, but I'm 100% sure they don't have a, unapata like nearly county yote wako na one person to handle about police wako na shida ya kichwa ama depression.
Ni kweli.
It's not encouraged hata, they don't care.
Of which hiyo ndio inafanya pia polisi waanze ku, you said about depression, unapata wana shida ya mawazo, unapata wanafanya kama Bwana Matiang'i alipokuwa sahii bado ni yeye anashikilia idara ya polisi, alisema hawafai kuoana. Polisi kwa polisi watafute watu wengine, walipitisha hiyo sheria.
No.
So it's because of such things, cause unapata mko wengi kama hapa tuseme kwa maybe kwa asilimia unapata 80 ama 90 ya wanapolisi wako na shida ya depression, as I can say, lakini hawana mtu wa kuapproach vizuri.
But now, now is hiyo hata to me I disagree with that thing because hata sikuona it makes sense. First as what is happening is with whatever is happening in our society, would you feel comfortable marrying a police woman? As I want you to answer that, yes or no?
To me, I'll be comfortable as long as she comes under my terms and I also agree with what she says.
Now you see, like you know very well kuna hizo siku hizi kuna women empowerment. So unataka kuambia akasirike. You know, one most people know very well that akikasirika najua kuhandle gun. What happens?
Gun atakushoot.
What more, you see, members of the public are not comfortable dating police, siko ubaya.
True, ni kweli by the way.
So ukisema sioane, what do you mean?
It means waende kwa public hao wengine waweze kumingle.
Now you see you are controlling them like kids. So kwa akili yao now imagine umeninyima human rights, basic human rights zangu. Umeninyima chance ya kuwa pamoja tuongee. Hakuna hiyo mambo ya union. Two, umeniambia nisiwe polisi mwenzangu.
Mwana polisi mwenye
So what do I have? I have no human rights.
you have
Yes.
I'm just like a tool.
Yes.
And that's the concept that was made by people who formed police. Police was never to protect the public. And even now, they just do to protect, the only percentage want to protect the public is just like 10%. The other thing wanafanya kazi ya wakubwa. That's why a good policeman will be punished. Unaona, if members of our maybe let's say MP wa huku wamefanya makosa, niwashike nikiwa mimi polisi, nitapunishiwa. You can't be a very good policeman ukawa hujui, by the way, hiyo ni kitu guaranteed. And be in a top of issue. Wale wanapromotiwa ni wale wabaya. If unafuata sheria kabisa utapunishiwa. And I'm 100% sure, and I'm saying whatever I'm saying I know is true.
Ni kweli. Hapo unaweza sema kuhusu nini kuhusu
Okay, nataka tu kumuunga mkono. Ni kweli, na ndio maana kuna sasa those reforms za kuwaonyesha sura hiyo ingine ya polisi. Ili tusikue, kwa sababu ni kweli vile anasema, wakati hatuwapendi pia tunahitaji pia tuweze kuwakubalia katika jamii zetu. Kwa sababu mara nyingi wakati tunakuja na tunaona hivyo, wao kuna wakati wakitoa uniform wanataka kuonwa kama watu wa kawaida, waweze kutangamana vizuri na familia yao na waweze kufanya mambo yao na familia zao na mambo kama hayo.
kama watu wa kawaida, ukweli.
Lakini wakati sasa kuko na mambo kama hayo ya kwamba kama umeona msichana mzuri na ni polisi huwezi muoa, sasa mambo hayo ndio yanazidisha shida ambazo tunasema mambo yake hapa.
Huwezi muoa.
Kwa sababu hawa ni watu kama sisi, wanahisi kama sisi, hisia kama sisi, na hata wao pia wangetaka kupendwa na kama watu wale wengine.
Wanahisia kama sisi.
Kwa hivyo nimesema sasa mambo haya yatahusu idara ama watu tofauti tofauti. Pia sisi tuko na jukumu letu pia la kuwasaidia hawa watu wafanye hivyo. Na ndio maana unaona wengi wako na shida ya mawazo. Kwa sababu jambo lingine kabla sijasahau, ni vizuri pia tujiulize kama nchi tunapatia polisi wetu treatment inatoshanaje?
Treatment na kazi, ukweli kabisa.
Polisi hawa wanaishi kwa nyumba ambazo ni duni, mbaya sana.
Aish, mbaya sana.
Polisi hawa mishahara yao sio mizuri. Polisi hawa ndio ambao tumewategemea katika kulinda mali yetu, kufanya mambo yale mengine yote.
Mali yetu.
Na ni kweli lazima mtu atakuwa demoralized kama polisi huyu analinda mtu ambaye anapata shilingi milioni 1 na yeye anapata shilingi 20,000.
Yani na milioni 1.
Kwa hivyo mambo mengine ambayo yatakuwa pale, na yeye ako na bunduki. Kwa hivyo lazima pia na sisi tujaribu kusaidia hii idara polisi, ili wawe hata wao pia wako na hadhi, wanasikia wako na hadhi.
Mambo haya ambayo tunasema hapa ya hongo na mambo haya yale mengine, huwezi zuia mtu achukue hongo kama anaishi hivyo.
Kama mshahara yake ni ukweli. Uwezi, ukweli kabisa.
Na ako na mahitaji kama yule mtu mwingine na anafanya kazi ngumu na mambo kama hayo.
Ni ukweli.
Festus,
Out of that kidogo, Mr. B4M, I'd like to turudi pahali kidogo. Turudi pahali, it was all about police brutality.
Yes.
I want to take the point home. Do away with that part. Nataka utueleze wakati nimeshikwa na polisi, nafaa kumwambia nini? Anafaa kuni approach kwa njia gani? Anafaa kunishika kiaje? Ama si kunishika kiaje, sijui kama natumia Kiswahili sanifu. Anafaa kunishika aje? Ama anafaa kunieleza mbona ananishika? Ama atakuja tu aniambie, we kijana, panda hapa bana. Ama what are they supposed to do? How are they supposed to approach us kama citizen? Because nakwambia mara mingi unapataga polisi amekushika, hata sasa hivi wakiweza ingia pale watupate maybe hapa hivi, watatushika tu, watuambie wametushikia nini, upate wametupiga pingu. Yeah. Do you think, according to you, I know you're conversant about the law and you know it to the key. Yeah? Ni vizuri mwanapolisi akuja kushike bila kukuambia makosa yako alafu akuchain? Is it right?
Hapana.
Eleza wana youth, waeleze jinsi ya kujilinda.
Polisi wakati wanafanya kazi yao hawafanyi kazi, pia wanafaa kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria. Pia na wanafaa pia katiba imeelezea ni mambo gani ambayo wananchi wanafaa kufanya. Polisi pia ni wananchi kama wengine, na pia wanafaa pia kufuata, kuna standing orders, police standing orders ambazo ziko pale ambazo zinaashiria polisi kwa tukio hili, polisi anafaa kufanya nini, anafaa kufanya hivi.
Kweli, ni kweli. Anafaa kufanya hivi.
Kwa kifupi naweza sema wakati polisi wakati wote amekuja na anataka kukushika, kuna aidha mambo mawili ambayo yanafaa kuwa pale. Unaweza kuwa unakuja kushikwa kwa sababu pengine wewe ni mshukiwa, ama unaweza kuwa unashikwa kwa sababu unaweza kuwa umeshukiwa kiukweli, ama pia kwa bahati mbaya unaweza kuwa umeshukiwa na polisi huyu anataka kukushika ili aweze kufafanua kwamba wewe ni mhalifu ama wewe si mhalifu. Kwa hivyo jambo hilo la kushikwa, arrest, ama kufanyiwa hiyo arrest, sio kitu ambacho wewe kama mwananchi unafaa kukikataa. Lakini polisi mwenyewe anafaa kuwa pale, akuje na akuelezee, akuje akwambie, ajitambulishe mwenyewe, aseme mimi ni fulani wa fulani na mimi ni ofisa wa idara hii, na pengine akuonyeshe kitambulisho chake na akwambie mimi ninakushika kwa makosa haya.
Unashukiwa, unashukiwa.
Unashukiwa, lazima yes, lazima, kwa sababu wewe wakati huo ni mshukiwa.
Lazima aniambie nashukiwa. Mshukiwa, ha?
Ya unashukiwa kwa makosa haya na hayawezi kuyatambulisha, na kwa hivyo kutoka hapo akuulize muandamane naye polisi kwa kituo.
Haya na haya. Muandamane naye kwa kituo. Kwa hivyo ni ku cut short kidogo. Kwa hivyo polisi hafai kuja kunishika mimi kama venye niko mimi Festus.
Yes.
Hafai, ama James hafai kuja amemshika amwambie twende nifuate.
Hapana, hapana.
Hafai. Na unajua kuna kuwaga na shida, sorry, kuna na shida ukikataa kushikwa na polisi hapa kwetu Kenya wataanza kukuchapa. Kweli ama si kweli?
You said that even if you not even kukataa, you ask, why are you arresting me?
Are you arresting me?
Like the guy of one hour.
Wanasema wewe unamea pembe bana.
Yeah, unatufunza kazi yetu. Na sasa wamekusika Festo, mimi nikakuja nikauliza, mbona unasikia umeshika huyu?
Unaona? Mbona mmenishika?
Una obstruct. But before then, twende break kidogo, then we come back.
Sawa sawa. So usiende mbali, usicheze mbali. Tuko ndani ya B4M Studios na tuko na Bwana Steve ama wakili Steve Advocate mwenyewe. I'm your host Festus the Poet. We're taking a short commercial break. We'll be right back after the break. Welcome back, welcome back to Base Mtaani. This is a channel where we get to discuss about the issues and things that are affecting youth, and we get to come up with a solution. And today, kama mnavyojua, after the break yenye tumeenda, tuko na wakili wetu ambaye ni Mr. Steve, an advocate mwenye amesoma na akahitimu katika taaluma yake. Na kuna maswali nimekuwa nimekuposia before we go for a break. Either, I don't know you remembering them ama naweza i-refresh tena. Pia Mr. B4M kuna swali ambalo amekuja nalo.
Na sijui kama we refresh them ama uko fit.
Nakumbuka.
Ah, sawa sawa, tuendelee, asante sana.
Nilikuwa ninaelezea mambo ambayo polisi anafaa kufanya wakati anakuja kukushika.
Kukushika.
Na nimeweza kuelezea kwamba polisi anafaa kuja na kuelezea kwa kina ni sababu gani ambazo anakushika na unashukiwa ni nini ambayo umefanya.
Unashikiwa kosa gani ama?
Na tena akuulize muandamane na yeye katika kituo cha polisi.
Katika kituo cha polisi.
Kwa hivyo hapa ni vizuri kutaja ya kwamba hapa hakuna mahali nimesema lazima uwekwe pingu. Kama unaweza kucooperate na polisi, hakuna pahali ambapo anafaa kutumia force yoyote.
Na polisi. Kutu force, ukweli.
Na ni vizuri nitaje ya kwamba hata kushikwa tu ama kukuwa tapped kwa mgongo hivi na polisi aweze kukuelezea kwamba wewe umeshikwa, hiyo ni effective arrest, hiyo ni arrest, anaweza kukushika, sio lazima atumie nguvu. Lakini pia ni muhimu kutaja ya kwamba jambo kama hili haliwezi fanyika kwa mtu ambaye ni mtu ambaye amejihami, ni mtu ambaye pengine anarudishia polisi risasi, ni mtu ambaye pengine ni violent ama ameshika silaha ambazo zinaweza kuleta madhara.
Ni ukweli. Polisi. Madhara, eh?
Kwa hivyo hili, ama mtu ambaye pia ameleta upinzani, hataki kushikwa,
Upinzani, anafanya mambo kwa kifua tu.
anafanya mambo kwa kifua ama anazua fujo na balaa. Mtu kama huyo mara nyingi polisi wameruhusiwa kumtia pingu ili aweze sasa waweze kumwelekeza pahali ambapo anafaa kuwa, ama polisi ama police station. So polisi wakati mara nyingi ambapo anakushika, kwa sababu wakati huo yeye amekuja tu kushika ili akutoe pahali pale na upelekwe pahali ambapo uchunguzi unaweza kufanyika. Wakati huo umeruhusiwa kunyamaza. Na wakati huo wewe kama mtu ambaye ameshtakiwa uko na uhuru wa kunyamaza ama una uhuru pia wa kuita wakili wako, uweze kumwelezea shtaka ambazo umeweza kuwekewa dhidi yako, na ili naye pia aweze kuona ni njia gani nzuri ambayo angeweza sasa kutetea ama kuangalia kesi yako yote kwa undani.
Kuita wakili wako kusaidia, ya?
Wakati huo wote hakuna mahali ambapo nimetaja fujo yoyote. Ni hakuna pahali ambapo polisi anafaa kuleta violence ama kupiga.
Kuleta fujo.
Unapofika katika ndani ya kituo cha polisi, kama unaelekezwa ndani ya cell, polisi anafaa uende pale uweze kupeleka maelezo yako pale yanakiliwe, ufanye statements, na hapo hapo kama unapelekwa ndani ya cell atakuuliza utoe ama uweke, utoe hizo vitu zote na ili uweze kuingia ndani.
Utoe kiatu moja, utoe belt, saa, uweze kuingia.
Yes. Na haya mambo yote yanafanywa kwa sababu sasa wewe ni mtu ambaye unafaa kuwe deprived of that liberty. Uwekwe kwanza pale kwa sababu wewe sasa umefanya kosa ambalo limekosea watu ambao mnaishi nao.
Alafu ni kukata kidogo. Umesema vizuri sana. Umesema vizuri sana. Nikiingizwa pale kwa cell, naambiwa nitoe belt, nitoe kiatu na nitoe saa. Nitatoa. Lakini kwa asilimia nakwambia mtu yeyote ukiwa umeshikwa kama huna makosa ama umeshikiwa kama uko na makosa, nakwambia ukifika pale kwa OB wanakwambia ingia mang'aa, pa unaingizwa hivyo.
A coffee.
Na maybe I'm also nishaikuwa victim wa kitu kama hiyo, and we're not here to discuss about that. Unapata wanakupiga ukifika pale, wewe ni mshukiwa, wanasemaga you are innocent until, nini nasema by the way, you are innocent until judge aseme I have declared wewe ni guilty as charged, si ndio?
Until proven guilty. You are guilty.
So I'm innocent. Mbona hawa watu wakiniingiza pale, na najua unaelewa, wanipige.
Akupige.
Na unajua ushaisikia kesi watu walipigwa na polisi pale ndani wakafa wakafariki, ama nitumie hiyo jina, walipigwa na walidhulumiwa na polisi wakawa huo mtu hawezi ona tena, ikawa huo mtu hawezi jisimamisha tena. Unaona?
Kwa kweli kunazo kesi kama hizo, na niseme hayo ni mambo ambayo kidogo yanaleta picha ambayo sio nzuri katika idara. Kwa sababu kitu cha kwanza, polisi Anafaa kuwa ni mtu ambaye anazingatia utu. Hufai kuwa kama huleti umeweza kukubaliana na yale mambo ambayo amekwambia, umeweza kutii mambo ambayo amekuambia pale, hafai hata kidogo kuwa anakufuata tena na makonde ama anakupiga. Na haya ni mambo ambayo kama yataweza kufanyika pale, unaweza kuja kotini. Wakati unapelekwa kotini, kama ni kesi ambayo itafika kotini, unaweza kuwa na wakati unachukua mkono juu na unaambia hakimu ya kwamba ulidhulumiwa. Na ni vizuri tena kutaja ya kwamba kazi ambayo polisi wanafanya si ati ni kuwa hawana mtu ambaye anawaangalia ama hakuna mtu ambaye ana oversight kazi ambayo wanafanya. Tuko na watu wanaitwa IPOA, Independent Police Oversight Authority.
IPOA, yeah.
Na hao IPOA wanaangalia kazi ya polisi kijumla, na wanaangalia pahali ambapo polisi walifanya kazi kulingana na sheria ambayo imewekwa, na pahali ambapo pengine polisi wanaweza kuwa walikiuka hizo sheria.
Amekiuka sheria.
Kwa hivyo wakati mambo kama haya yamekupata, ni muhimu sana wakati wote kama polisi amekufanya hivyo, ni jukumu lako. Utamuuliza ajitambulishe, na utataka hata kujua namba yake ya usajili, force number.
Ya usajili
Hiyo ni jukumu lako. Unafaa kujua yule polisi ambaye amekushika ama mambo kama hayo. It's within your right kuuliza hivyo. Na kama wewe ni mtu wa jinsia ya mwanamke, wewe ni mwanamke na pengine umeshikwa na polisi ambao ni wanaume, una haki tena ya kuuliza polisi ama uulize uweze kupatiwa afisa ambaye ni mwanamke wa jinsia yako, ili aweze, kwa sababu ni kweli kuna mambo mengine ambayo yataweza kufahamika vizuri na watu wa jinsia moja, as opposed na wakati watu wako kwa jinsia tofauti.
wa jinsia jinsia tofauti. Vizuri sana.
Festus, we have like just around a few minutes, like 5 or 10, but I have a simple question.
Mundeke. 3 minutes, eh? Ask.
Umepigwa hapo hapo OB, hakuna mtu akona evidence. So ukiambia jaji ulipigwa, you see, the court doesn't care about the truth, it cares about the validity.
Yeah, it cares about the evidence, the validity, yeah.
The validity of the issue we are seeing. So nilipigwa, niseme nilipigwa. Sina video tu, kuna kitu kingine imetokea. Hata ukiangalia America. Mimi unashika best yangu, umeanza kumpiga, naanza kurecord. A policeman anakuja anakuambia, "Stop recording. You are obstructing my work." Unaona? Haya, kuna ingine pia. Kuna hiyo line ya obstruction and line of defending your friend. Na three, kuna hii issue ya ana askari anaweza kushika. Maybe nimeongea vibaya about a certain politician, mimi nishikwe na waniweke bangi. You see, like before kidogo tu, before tuende hapo, from my understanding, me, I used to think like if that happened to me, I would tell them yes, if I umesema na kujua natumianga bangi, I'm okay with that.
But yeah.
But one thing you do is utaniambia kana this is my opinion, vile nilikuwa nafikiri, if that happened to me, ngambia sina shida if natumianga bangi, I have no problem. But first I need to call my doctor, achukue sample ya damu yangu to prove iko na bangi, juu umesema natumianga bangi. I need my lawyer to confirm, to make sure that pia kama natumianga bangi, unajua mtu anatumianga sigara, bangi, hizo vitu zote. Haiwezi kuwa ni nguo moja tu iko na hizo droplets za hizo bangi ama sigara. So I need my lawyer pia kwa accompany the police and not only wewe umenishika, kama sitaenda hapo na wewe polisi asiende hapo, accompany those police people to go and check whether they can trace bangi in my room. Because see, unawekelewa and iko kwa mfuko yako. How do we differentiate ni ya kuwekelewa na unatumianga? It's only if you go through that process. Damu, juu kama tumianga bangi itakuwa kwa damu yako, itakuwa kwa nguo zingine zako.
Itakuwa kwa damu zako, eh.
Yeah, how do you respond to that?
Yeah, you're right. Kitu ambacho ninaweza sema ni kama vile tu tulisema kunao polisi ama watu ambao wanatumia na wanaharibia kikosi cha polisi jina, na pia kunao polisi ambao ni wazuri, na nimesema kwa hao
Lakini ukisema ni wazuri.
Yeah.
wakati mtu anakuja kukufanyia search ama anakuchunguza, ni muhimu sana wewe uweze wakati unashirikiana na yeye, you have control. Uko na control ya vile ambavyo unaweza fanya. Kwa hivyo kama ni pahali kitu ambacho unatoa, utaweza kujitoa au utaweza kutoa vitu ambavyo Utaweza kuzuia hali yoyote.
So you mean like, let me get into this.
Oh, good.
Unasema, you mean this, if now a police, I was walking, a police akuja anataka kunisearch.
Amesema kunisearch.
I should open my pockets and do this, not him to do it.
My pockets, I empty them. Yes, okay.
Yes.
I should guide it.
Yes, you should guide it. You can even place them some aside.
Somewhere.
Yes. Basically, hafai kuwa anakuja kuweka vitu vyovyote kwa mfuko yako.
Anakuingia kwa mfuko.
So ni wewe ujitolee aone.
Yes, ni vizuri kutoa, unaweza kutotoa.
Kama anasema anataka kuona shati, fungua wewe mwenyewe.
Yes, fungua mwenyewe muonyeshe. Comply kwa sababu wewe si kupotea unapotea ama kitu kama hiyo. Uweze kwa sababu wewe hii ni mali yako ambayo uko nayo. Kwa hivyo ni muhimu unaweza fanya hivyo, you just comply. Na uzuie. Should there be such kind of a thing, ati kuna kitu ambacho umewekewa pale, ni vizuri uweze kucomplain that mumeniwekea hivi na hivi na hivi na hivi. Na kama ulivyoweza kusema, wakati utafika kotini, wakati mashtaka yako umesomewa mashtaka hayo, utakataa ya kwamba wewe haukushiriki mihadarati, wewe hujaifanya hivi, na useme vile ambao useme ya kwamba mihadarati hii wewe uliweza kuiona wakati uliweza kushikwa katika kituo cha polisi. Na pia kuna sasa watu ambao ama polisi kuna idara tofauti tofauti ambazo zitaweza kuja pale na ziweze kudhibitisha kabisa kabisa kama ulishiriki.
Now the issue is here. Mimi nimeshikwa, nimewekewa bangi. Do I go in that cell before having my lawyer to confirm whatever wamesema? Unaona? Do I have to be to you see like kama nimewekwa ndani then nikae like a week before niende kwa koti, I have no evidence situmiagi bangi, but they have evidence natumiaga bangi. So before nifike hapo kwa OB, niingie kwa cell, should I call my lawyer and a doctor to take my blood sample? Ndio sasa niingie huko ndani, ndio sasa nikienda kwa koti nitasema blood yangu inaonyesha sikuwa na bangi siku, but walisema niko na bangi.
Ni kweli. The worst thing about idara ya polisi ya hii nchi, sijui kama nchi zingine ziko hivyo. The worst thing ni ati idara ya polisi, na wacha niseme bila kuogopa, idara ya polisi it's rotten.
Ni zote, ni zote, ni zote.
First of all, they don't take 80, yeah, 80%.
80%, I would say 80%. I have met so good police people who understand a lot.
There are those. I also have friends who are policemen, police forces, and they are very, very good. But a lot of them, majority, ni wabaya kwa sababu I'm sure it's not in Kenya utapata chance ya kupigia wakili wako ukiingizwa ndani ya cell, but they're supposed to give you that right.
Majority. Yeah, wanakataa. Wanakataa.
Wanakwambia wewe ni mjeuri. Yeah? Another thing, hakuna venye wakisema umewekelewa bangi, my friend, utapenda
Na hata they will never allow you to call your lawyer and a doctor.
to call your lawyer ama doctor.
Well, that is your right.
Hawezi. Wanakataa kabisa. Ukikataa wanakupiga.
That is a right that it cannot be taken away from you, that of representation. Na mtu wakati wote ambapo dhuluma kama hizi zinafanyika ndani ya polisi, kuna njia nyingi sana za kuweza hata ku complain. Unaweza ku complain mambo haya kwa wakati polisi wanafaa kukupatia, kama unataka kuongea na wakili wako, polisi wanafaa kukusaidia na simu ama wakupatie simu ambayo unaweza kuwasiliana na mtu kama huyo ili uweze kupata usaidizi wa aina hiyo. Na wakati wowote, kwa sababu kuna dhuluma za jinsia nyingi sana, wakati una experience mambo kama hayo, wakati unaletwa kotini ama wakati unakuja kusomewa mashtaka, huo ndio wakati muhimu sana mwafaka wa kusema mimi mkiniona, mimi nilipata kipigo kikubwa sana nikiwa kule, nilivunjwa, nilifanywa hivi na hivi na hivi. Na koti kabla ifanye mengineo yote itaweza kuangalia uhalisia wa hiyo taarifa ambayo umepatiana. Lakini niseme kwa kifupi tu ni kwamba kweli kama vile tumekuwa tukisema, idara ya polisi inaenda kwa yeah, imefifia ndio, na ni kazi.
Imefifia.
Kunayo kazi kubwa sana, there is work cut out ya wao ama serikali kuhakikisha kwamba polisi wanapata mafunzo mengine, kwa sababu wengi wao kunao ambao wanafanya kazi hii kwa sababu pengine hawakupata grade nzuri, hawafanyi kwa moyo, kwa mwito.
Yeah. Ambayo inastahili kwa mwito ama wako na ule mwito ya
First, before I feel like hii topic haiwezi malizika saizi and because of time director kana complain kidogo, but I
Yeah.
ana complain.
have one question. So I have two only.
Yes.
Hiyo ya before niingie surgery, nafikiri nimewekelewa bangi. Should I call my doctor and a lawyer? Just say yes or no. What do you think?
Kwa sababu wakati huo hauja, okay, you've not been charged.
Yeah.
Bado hujawekewa mashtaka. Umeweza tu kupelekwa ndani ya cell. Huo sio wakati mwafaka wa kuita daktari.
Oh.
Daktari ataweza kuja pale kwa sababu wakati umeshtakiwa utaweza kukuwa subjected kwa processes za matibabu ama
Wakati umeshtakiwa sasa.
Hiyo testing.
kuangalia testing hiyo.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuwa ulikuwa pale lakini kweli ibainike ya kwamba hiyo bangi hata sio wewe ulikuwa nayo. Ama maybe ulivaa tu jacket ya mtu ambayo wewe ulijua iko sawa, lakini kumbe hiyo jacket ilikuwa imefichwa bangi ndani yake.
Yeah, the last question, so we close up, we need to have another session because it's very brief.
Another, yeah, we need to have another session.
But now the other question is, Festo ameshikwa vibaya. I feel like his rights hazijatumika vizuri and I started recording.
Yes.
Is it wrong to record a police person or a police officer arresting my friend who I feel like wamemshika vibaya?
No.
It's not wrong.
It is not wrong.
Juu nimeona hata even US wakiambia watu, "Stop recording, you are interfering with the police activities." Unaona?
If a police is discharging his duties to the law, there is nothing whatsoever that should prevent him from such coverage. Because if he is conducting himself very well to the law. Wengi wenye wanafanya hivyo ni wale watu ambao pengine alikuwa amekuja pale, pengine alikuwa anaitisha hongo, na anajua vizuri kabisa, supposing kitu kama hiki ama hiyo video ikiweza achiliwa itaoneshana ama itaonyesha utepetevu wake au na udhaifu wake na haitaleta picha mzuri.
Udhaifu wake.
Lakini kwa kijumla hakuna pahali ambapo polisi, wewe kama polisi unafaa kuwa unashtuka kwa sababu ulifanya kama ulitekeleza kazi yako vizuri.
So recording is not illegal.
So recording is not a crime. Recording, you're not breaking any law.
It is not, but however ni vizuri niweze kusema hivi, recording inayo lazima pia uangalie ni wapi pia unapeleka hiyo recording ama unafanya recording. Kuna zile installations ambazo huwezi weza kufanya recording kama installations za jeshi, pahali pengine ambapo police pengine wako ama pahali ambapo ni protected areas.
Kweli.
Lakini kama ni kitu ambacho unataka unapiga picha kuoneshana kwamba kuna ukiukaji wa haki ama sheria ambayo ilifanyika, nafikiri hilo linakubalika.
Wa sheria, vunja sheria. So ni jambo ambalo linalokubalika kwa sababu mtazamaji wetu hatuwezi fika mwisho ama hatuwezi fika kikomo ama tamati wa la hili discussion.
Linakubalika.
Acha nitumie discussion, eh.
Yeah.
So tutakomea hapo, lakini I still think we got much much more information we need to get from you, wakili, kwa sababu I don't think youth wanajua vizuri their rights. Not even youth, everyone out there, public, they don't know.
Public hawajui. Ignorance is a business.
Yeah, ignorance is a business. And the only thing wanaweza jua rights zao ni kama wakubali kusoma articles zenye I'm sure law ya Kenya ina releasigi rights za Wakenya kusoma. But someone somewhere said if you want to hide something from a black person ama a nigger, do it in a writing, of which it is true, because hatupendi kusoma wengi wetu.
Yeah.
So until next time, we'll be also discussing. By the way, we are working on this. We'll get you. Hopefully you'll be available for us, and we're trying to reach one of our commandants in Nyeri too, akama tueleze pia according to yeye akiwa sasa mwanaidara, na wewe kuwe hapo kama mwanasheria ambaye amesoma na akahitimu, uweze kutueleza na yeye aweze kutueleza jinsi ama hatua ambazo tunaweza fuata ili tuweze kukaba ama kumaliza huu mtindo.
Akiitikia sawa, akikataa ni sawa. Police brutality.
Till next time, I don't think Mr. James, kama uko na kitu ya kusema
Maybe hapo kwa comment section mtatuambia kama mtuambie what question do you have for the wakili about police brutality or this topic.
mtatuambia, yeah? Wakili, yeah.
You have an experience, tuambie pia video what happened. We will look at that and discuss next time.
Experience iko mingi sana.
In the meantime, remember to subscribe.
In the meantime, hatuna kitu kingine.
Tuonane.
Subscription pale, like, share. Mbarikiwe sana.